Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukianza kwa kusoma jumbe za maakhwati zetu walizotutumia, ikiwemo kuna maswali au kutaka ushauri. Tunaanza swali la kwanza la ukhti wetu aliyetuuliza yeye akiwa anataka kujua, yani ameuliza swali. Alianza kwa kusema, mimi nina dada yangu ambaye yuwaendelea kimasomo ilhali alishabalehe tangu zamani. Hivi majuzi mzee wetu alimuita dada na kumwambia kwamba ameshapanga yeye na mzee mwenzake, yani ni rafiki yake, ya kuwa atamuwezesha mtoto huyu kwa yule mtoto wa rafiki yake. Lakini waoanaji hao au muoaji na muolewaji hawajuani kichwa wala miguu. Hapo dada yangu alikataa katika hiyo harusi. Sasa balaa lenyewe ni pale ambapo baada ya kukataa dada, mzee alimtaka binti yake kuanzia saa hiyo, yani hapo alipokataa, kutojuana kwa la kheri wala la shari, kama amekataa hiyo amri yake, yani ya kutaka kuolewa. Sasa ukti, nimeshindwa kuelewa, yani yeye ndo hapo anataka kuuliza swali na insha Allah anatarajia jibu ambalo litanufaisha Waislamu wote. Asante sana dada yetu. Kwanza pole kwa aliyokufika na aliyomfika ukti yako. Pia tukianza kwa kumjibu swali lake kwa kusema, katika Uislamu binti amepatiwa haki kuikubali posa au kuikataa kwa sababu moja ama nyingine. Baba amekosea kidogo kwa kumwambia yani binti yake kwa kumletea mchumba ambaye kwa kumjumlishia au kumlazimisha. Pia yalikuwa makosa kwa baba badala ya kuzungumza na binti yake baada ya hapo kwa njia nzuri na amsaidie ili aelewe kutumia lakini yeye alitumia mabavu kwa kumtaka binti yake. Haifai kisheria kwa baba kumkana binti yake. Pia haifai kwa baba kukataa majukumu yake ya binti yake ili hali pale tangu hapo zamani alishamhudumia kutoka utotoni mpaka leo ukubwani. Kwa kuhitimisha swali letu hili, shukran na tunakupa pole dada yetu kwa yaliyokufika. Shukran kwa yote. Wallahu a'lam ala sawab. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Katika yale maswali ambayo tulikuwa tukitumiwa na maukti zetu, leo tukiendelea kwa kusema swali lingine ambalo alikuwa ameuliza kwamba ikiwa mama ana makosa juu ya mtoto wake na mtoto afanye nini ili kumrejesha mama yake au kumpa nasihi mama yake ama kumwelimisha ili afahamu bila kutumia nguvu ama kutumia kitu chochote ambacho kitamkera mama mtu. Shukrani sana kwa swali lako ewe dada yetu mkarimu. Tunaweza kujibu kwa kusema kuwa mama ni mtu ambaye hatakiwi kukerwa na tunabidi tu tutumie njia nyepesi katika kumwelimisha. Kwa minijali ya watoto wetu unaweza kutumia njia nyingi za upole au za uzuri kwa kutumia kumsomea aya kutoka katika kitabu kitukufu ama kumsomea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia kuna njia nyinginezo ambazo unaweza kutumia kwa kumwelimisha mama pasi na kugombana naye ama kufanya kitu chochote ambacho kitamkera. Kuna njia nyingine pia kwa kumwekea kanda za kusikilizisha CD, za kumsikilizisha CD au DVD na mawaidha tofauti tofauti ambayo yatamfanya yeye aelimike bila kugombana nayo. Pia waweza kutumia njia nyingine kwa kumuhimiza kuhudhuria mihadhara mbalimbali ama darasa mbalimbali za kina mama ama hutuba mbalimbali za Ijumaa.
Pia waweza kumshirikisha katika vikundi mbalimbali vya kina mama, lakini vikundi hivyo vyatakiwa viwe vya kimasomo na za kisuna. Pia waweza kutumia watu wake ambao wa karibu yake ambao waweza kumrekebisha yeye bila kugombana naye. Pia kuna njia nyingine ambao waweza kutumia ambazo hazitakuwa na munasibu mbaya na mama wala kufanya kitu chochote. Kufanya hivi yatuweka karibu na wazazi wetu, kwa sababu tukishatumia njia mbaya yaweza kutufanya tukagombana na wazazi wetu. Kama Allah aliposema Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, aljanna tahta aqdamil ummahati. Na pia mama amepewa daraja kubwa, kama vile tukiona katika hadithi masahaba zake Mtume alikuja kwa Mtume akamuuliza kwamba nani ana daraja zaidi katika watu wangu wa karibu. Mtume akamjibu ummuk, akasema kisha nani? Akamwambia tena mama yako. Akauliza kisha nani? Akamwambia tena mama yako. Akamwambia kisha nani? Akamwambia tena mama yako. Kisha nani? Akamwambia baba yako. Hapo tunaona kuwa kwamba mama ana daraja kubwa zaidi. Kwa hiyo haipaswi hata kama atakosea ukamjibu kwa vibaya ama ukamjibu kwa njia ambazo hazistahiki, hata kama akikuwa amekosea ama akiwa amefanya njia mbaya. Hivyo basi yatakiwa kumchukulia wepesi na kuchukua jinsi gani ambavyo yeye ataelewa bila kumkera. Shukrani sana kwa swali lako ewe dada yetu mtukufu, na tunahitaji tena maswali mazuri kama haya, na tunaomba Mwenyezi Mungu akujalie uwe mwenye subra katika kumfanyia wepesi na kufanyia wepesi katika kumwelimisha katika njia iliyonyooka. Wallahu a'lam bisawab. Pia inabidi umfanyie vizuri. Tunakushauri pia uwe mtu mwema katika kumfanyia mamako, na Allah akupe subra katika yote ambayo yatakupa wewe wepesi katika kumwelekeza mzee wake huyo. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea katika maswali ambayo tumeletewa na maakhwati zetu leo, tuna ushauri, yani ukti wetu ametaka ushauri juu ya swala lake, naye amesema kuwa swala langu ni hili: mimi nina mzee wangu, lakini nahisi mzee huyo hajaridhika nami kuendelea na kusoma, na pia anataka nirudi nyumbani. Nahisi hata akiongea na mimi hajaniuliza hata siku moja, vipi masomo unaendeleaje, au vipi kitu chochote kuhusiana na masomo yangu, wala hajawahi kuniuliza unapata wapi matumizi yako au pesa zako za kujiendeleza na masomo. Sijui nifanye nini, na mimi nahitaji dua zake katika maisha yangu, na ameniacha katika maisha yangu, na wameachana na mama yangu toka mimi mchanga. Kwa hivyo yeye baba ndio kila kitu katika dunia yangu. Kusoma katika hali hii, kusoma ili niweze kupata kazi nzuri kwa kudra za Allah, niweze kumsaidia maisha. Sometime sina raha, vile dalili zote zinaonyesha kama yeye hajaridhika, na kumuuliza hayuko wazi, na ukimuuliza hayuko wazi kama nirudi ama nibaki na kuendelea na masomo yangu. Shukran kwa swali lako zuri ewe ukti wetu mkarimu. Tukianza kwa kumjibu kwa kusema kuwa hakika ni kwa radhi za wazazi wako na ni muhimu baada ya kupata radhi za Allah aliyetukuka. Na Mola wako ameamrisha kuwa usimwabudu mtu yoyote na wazazi wako wawili uwafanyie wema katika kitabu chetu kitukufu, yani ni Qur'ani. Haipaswi hadi kufikia kumuasi mzazi wako kwa ajili ya masomo ya kidunia ambayo si masomo ya lazima.
Na si masomo ya dharura kama masomo ya dini. Ikiwa masomo yako ya dini ambayo ni ya lazima na ni ya dharura vile kuyajua katika dunia yako, vile vile unahitaji ridhaa, yani kwa kusoma hayo masomo yako pia wahitaji ridhaa kutoka kwa wazazi wako, na bila kuwaasi juu ya hilo. Hivyo basi si vizuri kwa masomo yako hayo ya kidunia yani, afu ukawaasi wazazi wako wawili kwa ajili tu ya kukimbizana na dunia na iliyofungamana nayo, kwa kusaulisha au kutughafilisha na kwa kutusaulisha au kutughafilisha na akhira yetu, na hadi kufikia mja kuwa mtumwa na dunia yake. Na hilo ni hatari sana kwa dini yetu, na mwisho wake tutaingia katika mambo maovu. Linalotakiwa ni wewe kumtii mzazi wako na kutilia hima kujiendeleza vile vile katika elimu ya dini yako. Kadhalika kuwa karibu na Mola wako kwa ibada, huku ukimwomba Mola wako aliyetukuka akufungulie milango ya riziki kwa njia nyinginezo, na huku akizidisha bidii katika kufuata elimu yako ya akhira. Tunamuomba Allah aliyetukuka atufanyie sahil katika mambo, akufanyie sahil katika mambo yako na maisha yako. Amin. Na Allah atakujalia katika maisha yako na katika dini yako na subira pia.